Alimaliza katika nafasi ya sita kwenye fainali ya mbio za mita 1500 kitengo cha T46 kwenye michezo inayoendelea ya Olimpiki ya walemavu nchini Japan. Kipruto aliandikisha muda dakika 3 na sekunde 59.98 kwenye mbio hizo zilizotwaliwa na Laremchuk Aleksandr. Sijui, hebu tuungane na ripota wetu Elina Shiveka. Hebu tupe hali ya mambo ilivyo kwenye michezo hiyo ya Olympic huko Japan. Elina Shiveka.
Nishani zinaendelea kukwepa timu ya Kenya kwenye michezo ya Olimpiki kwa walemavu inayoendelea hapa Tokyo, Japan, huku kwa siku ya pili fuza tukikosa kwenye jukwaa la washindi. Felix Kipruto, mwakilishi wa pekee wa Kenya kwenye mbio za mita 1500 kiwango cha T46, alishinda kuridhisha huku akimaliza katika nafasi ya sita, huku mshindi akiwa Mrusi ambaye aliandikisha muda wa dakika 3 sekunde 52.08. Kipruto licha ya kumaliza wa sita aliandikisha muda bora wa dakika 3 sekunde 59.98 huku akisema kuwa kasi ilimuishia wakati kengele ilipopigwa.
Na nilikuwa inaifeel niko comfortable. But hiyo kumalizia hiyo the last 300 meters ndio mguu ilikwama, mguu moja ya right. Yeah. Ndio ilianza kunilemea, mguu moja ilijaa.
Licha ya Kenya kuambulia patupu kwenye mbio hizo, Mganda David Emong alipata shaba ambaye alisema si ya Waganda tu ila bara la Afrika.
Are we Africa now we are supposed to be proud of one another. If the one country win from Africa, now we are supposed to be proud, and we must be united together.
Hapo kesho ratiba ya riadha inaendelea huku warembo wa Kenya Nancy Chelagat Koech na Mary Waithera Njoroge wakishiriki katika mchujo wa mbio za mita 1500 T11. Wakati huo huo, mpiga makasia Asia Mohamed hii leo alimaliza katika nafasi ya sita na hapo kesho atashiriki katika shindano la kuorodheshwa. Nikiripotia KBC Michezo, dira la magwiji kutoka Tokyo, Japan, mimi ni Elina Shiveka, kwake Badi Muhsin.